Hello YouTube, welcome back to my channel.
Chama cha DCP Rigathi Gachagua anayedai kwamba mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon hana mamlaka ya kimaadili kuongoza tume hiyo.
Ni Lil Sheizx tena. Na leo nataka niwaambie kitu moja.
Gachagua anasema Ethekon amenunuliwa nyumba mtaani Karen na afisa mmoja wa ngazi ya juu serikalini.
Kabla sijaongea, naomba subscribe katika YouTube channel yangu. Na najua nimekuwa nikifanya video nyingi na rusha rusha mtandaoni nini.
Call where when he was swearing as IEBC.
Yeah, it take me a lot of time to do those videos.
He lived in a rented apartment with Mr.
So support me, subscribe, like, comment and share.
Kimani Ichung'wah, the minority to the group of public officials that they procure items in Karen and who has two leadership.
Kuna hii yenye asumbua boy child. Boy child, wacha kusumbuka. Stop stressing yourself about small things, eh?
Mr. Ethekon is not
Wewe umekaa tu, umekaa zako, mara waona tata WhatsApp ishaingia, best yako amepost nini, kiwanja ama amenunua gari ama amenunua nduthi ama amenunua baiskeli, whatever, chochote kile chenye rafiki yako amenunua, wewe anza kubabaika, oh, mimi sifanikiwi, mwenzangu afanikiwa, mwenzangu anunua magari, watu wanunua magari.
in this matter. Wakati huo huo, Gachagua ambaye amedai kuwa naibu wake amedai kuwa tayari karatasi za usambazaji wa vifaa vya uchaguzi zimetolewa kwa kampuni moja ya Korea Kusini na kuwa kinachoendelea sasa ni kuwafumba macho wa Kenya. Gachagua amedai kuwa kampuni hiyo imerekodi na kutunza matokeo ya uchaguzi katika mataifa mbalimbali duniani.
Uanza kustress akili yako, wa stress, Wa stress akili yako kwa sababu ya mwenzako amenunua kitu.
Hayo yanajiri huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye amezungumza kwenye kikao tofauti akisema uchaguzi mkuu ujao utakuwa huru na wa haki.
Let me tell you something. What matters ni time tu, na Mungu amebariki kila mtu.
Mudavadi amepuuzilia mbali hofu ya viongozi wa upinzani kwamba pengine matokeo ya uchaguzi hasa wa urais yatavurugwa na serikali ili kumbakiza Rais William Ruto mamlakani.
Sema mtu anapata kulingana na nini? Na ile time yake yenye Mungu alimpangia apate. So boy child, stressing yourself about small things, hiyo acha bana, hiyo ni kama bure.
That we are going to have free and fair
Ona kama anaitwa nani huyu?
That our moral obligation.
Wazazi pia, wazazi sana sana, wazazi wa kike.
That is our constitutional obligation.
Wa kiume sijaona nayo depression. Wa kiume they are gangsters, eh?
And that is what we owe the citizens.
Wazazi wa kike sana sana, jirani akishanunua dera pale, yeye ni wakereka, yani wataka pia wewe bwana wako akununulie dera.
Without our stronger Kenya, we'll have a better Kenya, we'll have a more prosperous Kenya.
Jamani, mtaacha lini ama mambo uswahilini uswahilini? Wacheni mambo uswahilini bana.
Na kwingine ni kuwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameashiria uwezekano wa kuondoka katika chama cha UDA chake Rais William Ruto na kujiunga na ODM, akisema anashauriana na washikadau mbalimbali kabla ya kufanya uamuzi wa mwisho.
Mwenzako ukiona mwenzako amfanikiwa, wewe shukuru. Ni kama tuseme gari, gari lile dereva nani mwenye gari bosi ndo atakayenunua gari, lakini gari atakula kila mtu. Gari atakula dereva, gari atakula conductor, gari atakula manamba, gari atakula mtu wa garage, gari atakula car wash, gari atakula, yani atakula watu wengi ambao ile gari itakuwa inaleta pesa.
Akizungumza katika mahojiano na idhaa moja nchini, Sakaja amesema baadhi ya viongozi na wanachama wa ODM wamekuwa wakimtaka ajiunge na chama hicho.
Ya ile pesa itakayokuja kwa ile gari itakuwa gawanyika kila mahali, kila mtu apata riziki.
Aidha, amesema uhusiano wake wa karibu na aliyekuwa kiongozi wa ODM hayati Raila Odinga ambaye alimchukulia kama baba pia umechangia mjadala huo.
Kwa hiyo stop stressing yourself about small things. Mtu wenzako akinunua kitu, cool, your time's gonna come.
Hata hivyo, Sakaja amesema kwamba bado hajafanya uamuzi wa mwisho wala kuweka tarehe ya kuondoka UDA.
Don't forget to subscribe, like, comment and share. Onyo, account hii haiuzwi, epuka matapeli. Aya, big shout out to all wenye mmesubscribe huko nyuma na mzidi kunisupport kwa sababu mimi najituma bwana.
Visa vya vurugu za kisiasa vinaonekana kuongezeka kushuhudiwa kwenye maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Shirika la Support Africa limeanzisha mpango wa kuwaelimisha vijana kuhamasisha sasa na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa amani na mshikamano.
Nasema mimi najituma ili nipate kusumuliwa juku zangu. Mimi ni msukuma bwana. So big shout out to you all, keep subscribing na yeah, tuendelee kusupport hii channel ifike mbali.
Shirika hilo limetumia